Hesabu leo ni mwezi wa 9, kuna mwezi wa 10, kuna mwezi wa 11. So kuna kipindi cha miezi mitatu, na ndio Mungu akaniambia nifundishe kuhusu maombi ili tuweze kushinda kile kiko mbele yetu kitakachofanyika Disemba na Januari. Hata kuna wengi wamepangiwa, na wengine wenu ni relatives wenu wamepangiwa, hawataruka mwaka, hawataona 2026, na waliowapangia ni wachawi. Na unajuanga kile kinafanyika. Maana wengine wenu, sababu ya kuambia uongee ndoto inayokusumbuanga, hamkuongea. Wengine wenu mnaonanga mnatokewa na wafu. Hawa wafu mara nyingine ni wale waliokufa kabla siku zao, ni wale waliomalizwa kufuatana na kalenda za wachawi. Maana mtu anayemalizwa kichawi huwa siku zake bado hazijaisha za kuishi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Siku zake za kuishi duniani hazijafanya nini? Hazijaisha. Na kwa sababu hiyo anatawaliwa na ulimwengu wa wachawi. Kwenu nyinyi alikufa mkamzika, lakini huwa kabla ya siku 3 kwisha, ile roho ya ule mfu bado iko pale. Sasa wao huwa wanaendanga kama ni mochari, wanaanza kumfanyia mambo yake akiwa pale. Nyinyi mmeweka mochari, kile mlichochukua mmechukua tu udongo mmepeleka. Ni kweli roho ikiondoka ubakie udongo, na udongo Biblia inasema unarudi kwa udongo. Lakini ukweli ni kwamba mtu huyu kama alikuwa mwalimu, ameenda kufanya kazi ya uelimu kwa dunia ya wachawi. So ataenda kufanyishwa kazi ya kichawi na akuwe pia mwalimu afundishwe hiyo kazi. Kama halikuwa ameokoka hawatamgusa. Hata kama ameenda premature death hawawezi mgusa. Hata shetani alijaribu kupigania mwili wa Moses, wakapigana na malaika, wakapigana na malaika mpaka malaika wa giza akashindwa, ambaye alikuwa anatumika na Lucifer. Wakitaka mwili wa Musa walishindwa. Ukitafuta maandiko utaona anawaambia. Kwa maana kile ambacho cha Mungu adui hawezi akagusa, hana mamlaka. Lakini hawa ambao umeokoka, Bwana Yesu asifiwe, lakini ndani wewe ni mchawi, atachukua paramo. Ndio hizo umesikia ushuhuda dada akitoa hapo, akisimama hivi akisema haleluya, watu wote wanachangamuka, wanaunganika na dunia ya kuzimu, wanasherehekea kuzimu. Nyinyi mnafikiri ni kanisa inasherekewa. Na hivyo ndivyo watu wengi wameshikwa na utapeli wa rohoni. Koni sio kukoniwa pesa peke yake, kuna utapeli katika ulimwengu wa roho. Na hata kabla hujatapeliwa, pesa zako zipotee kwa simu, ziliunganishwa katika ulimwengu wa roho zikaenda kwanza. That's why we need to pray. Ndio maana Yesu akasema pray without ceasing. Maana mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa roho, kama si maombi itatusaidia, hakuna kitu kingine. Hakuna. Ndio maana nimesema ukitaka kusaidika, ingia kwa madhabahu ambayo unayoyaelewa, madhabahu ambayo unatoanga sadaka yako hapo, mahali ambapo unaendanga kusacrifice ni wapi? Kama ni hapa, ni hapa. Ni wangapi msiaisikia mimi naendanga ibada mahali fulani, lakini tithe yangu huwa natuma mahali fulani? Siaisikia mtu aina hiyo? Wako. Hata mwingine alikuja kwa hii kanisa, alikuja tu kama mgeni akaabudu hiyo siku na akaenda. Yeye pale anaenda sipo hutoa nini? Fungu la kumi. Pale anaenda anatoa sadaka ya kawaida, anaenda anafanya ibada pale, na ni kiongozi. Hata saa nyingine anaambiwa ashikilie ibada ahubiri, lakini hatoi sadaka wapi? Hapo. I mean tithe wapi? Hapo. Anatoa tithe kwengine. Sasa huyo ni kumaanisha hana madhabahu ambayo yanamtetea na ameshikiliwa na kuzimu. Mungu hausiki hapo. Na ile neema ya kusimama mbele ya madhabahu ya Mungu na kudanganya watu, siku ile itaisha, anaondoka aidha kwa upanga ama Ataondoka tu hivi hivi kama mtu na aende. Naweza ona mtu ana kanisani anaimbisha, anaimbisha, anaruka, anaruka mpaka nguo zinataka kuanguka. Anaimbisha, anaimbisha, lakini wakati wa deliverance ikifika amegeuka, anatembea na tumbo kama nyoka. Kama nyoka. Kumaanisha mlikuwa mnaongozwa na roho ya nyoka. Praise and worship. Si huo si ndio kweli? Yeah. Ikiwa unaombea mtu na amepagawa na aanze kumanifesti mwili wa nyoka, si ni nyoka ndio iko ndani yake? So sio kila wakati mtu anasimama mbele yako na anakwambia yule aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yule aliye nje, ukafikiri anaongelelea juu ya roho wa Mungu.